Ehe, niambieni vizuri hali ya Amani imekuwaje mpaka leo amekuwa hivi?
Alianza kujitenga akidhani watu wanataka kumdhuru.
Kwa maelezo yenu, haya mabadiliko ya tabia yanafanana na ugonjwa wa akili.
Hali yangu ni nzuri kwa sasa, ninaendelea na matibabu ya usaili wa motisha.
Huu usaili wa motisha mbona kama siasa hivi?
Jamani, kwema mtokako?
Kwema tu shangazi. Vipi wewe? Unaendeleaje?
Kwa kweli naendelea kidogo kidogo hivyo hivyo. Nahisi nina msongo wa mawazo, hata sielewi.
Shangazi, ni kisukari tu au kuna jambo lingine?
Unajua mwanangu, huu ugonjwa unanipa mawazo sana. Sijui kama nitakaa sawa.
Shangazi bwana, sasa kwa nini usikae sawa wakati tiba zipo? Eti shangazi.
Kuna tiba ya msongo wa mawazo, Wema?
Jamani, kwani hujawahi kusikia wewe kuhusu tiba za msongo wa mawazo?
Ninachojua mimi, msongo wa mawazo unaweza kuathiri afya ya akili, ila tiba ndio sijui.
Emu mdadisi wetu Amani tuambie, maana nahisi nahitaji kujua sana.
Awali ya yote, shangazi, msongo wa mawazo ni moja ya dalili zinazopelekea sonona, ambayo huambatana na hali ya huzuni muda mwingi, karibia kila siku, hali inayodumu kwa takriban wiki 2.
Hata kama ni huzuni jamani, ndio kila siku kwa wiki zote mbili.
Lakini pia unaweza kosa hali ya kufanya shughuli ambazo ulikuwa ukipendelea kuzifanya hapo awali. Watu wengine huwa na hali ya kulala muda wote.
Hapo kwenye kulala, mbona kama mnaanza kuniongelea?
Sio kulala sana tu Wema. Wewe nahisi hata ile hali ya mtu kuwa amechoka sana au kukosa nguvu za kufanya kazi kila muda katika siku inakuhusu.
Naomba kumwita mwanasheria wangu sasa, naanza kuonewa.
Naenda uani mara moja wanangu. Hiki kisukari wala hata sina raha. Ni kiu na kukojoa kila saa.
Sawa shangazi, pole. Sisi tupo hapa, ila haya machungwa sijui kama utayakuta.